That's the main reason we normally say it's a preparation process.
Hiyo ndo sababu kuu kabisa ambayo wote tunasema ni maandalizi.
But when I read my Bible, this is what the Bible says.
Ninaposoma maandiko haya, hii ndiyo maandiko yanasema.
There was a straight way from Egypt to the promised land.
Kulikuwa na njia ya kutoka Misri mpaka katika Kanaani.
But the Lord knew
Lakini Mungu akajua
if he made the children of Israel to pass directly to the promised land,
akiwafanya watoke wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani,
when the challenges could have arose,
wakati changamoto zingeamka,
it was easy for them to give up and go back to Egypt.
ilikuwa rahisi kwao wao waweze kurudi nyuma.
That is scriptural when you go back.
Hiyo ni kimaandiko unaporudi nyuma.
Hallelujah.
Amen.
He knew when he could pass them straight away,
Alijua angewafanya wapite
the road from Egypt to the promised land,
njia ya kutoka Misri hadi Kanaani,
it could have been easy for them when challenges arose to go back.
ingelikuwa rahisi kwao wakati changamoto ingeinuka warudi.
But in the wilderness, it was difficult for them to go back.
Lakini katika jangwani ilikuwa rahisi kwao wao kurudi, kwa sababu ya kwanza hawakujua njia ya kurudi.
Because number one, they didn't knew the way back. So they didn't have any other option but to wait for the direction.
Sasa hawakukuwa na njia nyingine, lakini kungojea mwelekeo.
Hallelujah.
Amen.
Hey, tusome Biblia.
Let us read our Bibles.
Let us read the Bible.
Let us read our Bible.
When you will read your Bible, you will find the Bible very interesting.
Tunaposoma Biblia tunapata maandiko yakiwa ya kupendeza.
That if they could have gone one on one,
Wangeenda moja kwa moja.
if I tell you the journey from Lukoye to Sharp Sword Ministry,
Ninakwambia safari ya kutoka Lukoye mpaka hapa Sharp Sword Ministry ingekuwa tu hivyo.
is just that road. When challenges arose here, it is easy for you to run away because you know the way.
Changamoto zingeamuka hapa, wewe ungejua njia ambayo umekuja nayo, kwa sababu unajua njia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maybe some people normally run away because they know the way is so straight.
Saa zingine watu wengine wanajua changamoto zinapoinuka watarudi jinsi walikuja, kwa sababu wanajua.
Because they know the way. But now the Lord knew the mind.
Lakini sasa Mungu alijua wazo lao, akaandaa mawazo ya wana wa Israeli.
He read the mind of the children of Israelites. He knew these people, when I show them the way,
Kwa ninapowaonyesha njia,
when I give them the easy way,
ninapowapatia njia rahisi,
when challenges will arise, it is easy for them to go back.
changamoto zinapoinuka ni rahisi wao kurudi.
But the time has come for me to fulfill the promise I made.
Lakini wakati mimi kuweza kujibu zile ahadi ambazo nilikuwa nimeweka, ahadi ambazo niliwapatia baba zao,
The promise I made to their forefathers, that a time will come when I will deliver them from Egypt into the promised land.
wakati utafika nitakapowaondoa katika utumwa katika nchi ya Kanaani.
So the time had come, but he knew their mind.
Kwa hivyo wakati ulikuwa umefika, alijua mawazo yao, ilikuwa rahisi wao kurudi.
It is easy for them to go back. So the only trick the Lord could have used is to pass them through wilderness.
Kwa hivyo njia tu ya kukanganya kidogo ambayo Mungu alitumia ni kuwafanya wapitepite katika jangwani.
In the wilderness. So that when challenges arises, when they think of going back,
Ndipo changamoto zinapoinuka, wakifikiria kurudi, hawajui njia.
they don't know the way. That's why it costs the Lord to lead them by cloud, by fire.
Hiyo ndio kwa sababu Mungu alilazimika kuwaongoza kupitia moto.
So if they could have done that they want to go back,
Kwa hivyo wangefikiria kurudi nyuma,
Mungu angeondoa jua na moto.
God would have removed fire and clouds.
Alafu wangeona
They could have not seen anything.
sijui kama mnanipata.
Haya kile ambacho nasema, ninasema
I am saying there are situations you are in.
kuna hali ambazo uko ndani,
The solution could have been provided long time ago.
jibu lingepatikana kitambo sana,
But the Lord understands you.
lakini Mungu anakufahamu.
The Lord has read your mind.
Mungu anajua mawazo yako,
He knows when I give you an easy way out, it will be easy to lose you.
anajua napokupatia njia rahisi itakuwa rahisi kukupoteza.
So I must make sure you pass through the wilderness.
Lazima nikufanye upite katika jangwa.
Brethren, there are some of us, we are in the wilderness.
Kuna baadhi yetu wako katika jangwani,
But wilderness will not kill us.
lakini jangwa haitatushinda.
The Lord is preparing you.
Mungu anakuandaa.
The Lord is making sure you have enough muscle.
Mungu anakuandaa ukuwe na misuli.
So when challenges arises, you will be unstoppable.
Wakati unapofika, Hautazuilika.
Some of us, we are in motion when things are okay.
Wengi wetu tuko katika mwendo ambao sio sawa.
When things are okay,